Awali ya yote, binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha hapa, lakini kwa namna ya pekee niwashukuru kwa kuichagua SAUT kuwa sehemu yenu ya safari ya kitaaluma, lakini pia niwapongeze kwa kuchaguliwa kuja SAUT, kwani ni wengi walioomba kuwa sehemu ya mwana SAUT, lakini nafasi hazikutosha. Vijana wangu, SAUT ni chuo kikuu kinachomilikiwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ambacho mwakani kitatimiza miaka 25 tangu kupandishwa hadhi ya kutoka ilivyokuwa taasisi ya kijamii ya Nyegezi na hivi kuwa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania. Chuo hiki cha mababa askofu kinatoa nafasi kwa kila mtu kwa imani yake kuwa sehemu ya SAUT. Ndiyo maana ndani ya campus yetu mtashuhudia kila mtu kwa imani yake anapata uhuru, nafasi ya kuabudu, huku kauli mbiu yetu ikiwa ni kujenga jiji la Mungu, kwa Kiingereza building the city of God. Mmechagua chuo ambacho kinaamini katika ubora, quality ya wahitimu na sio wingi wa wahitimu, quantity. Na ndiyo maana mkitembelea tovuti ya chuo mtaona na kuyafahamu maono, dira na malengo ya chuo hiki ambacho kinajitanabaisha kinadharia na kivitendo kuwa kitovu cha elimu na utafiti wa kiwango cha juu, Center of Excellence. Na ukiangalia misheni yetu tunasema hivi, we are not going to be center of excellence, but we remain the center of excellence. We're using the definite word the. We remain the center of excellence. Nini maana yake? Mmechagua na kuchaguliwa kuwa sehemu ya wasomi wenye ubora wa hali ya juu pindi mtakapokuwa hapa na mtakapomaliza SAUT. Maono yake na dira yake ni kwenye ubora wa hali ya juu kwa walimu, wanafunzi na wafanyakazi wasio walimu. Walimu mtakaokutana nao hapa ni wabobezi kwenye ufundishaji na utafiti. Wafanyakazi wasio walimu mtakutana nao hapa ni wenye ubora wa hali ya juu. Huduma mtakazokutana nazo hapa kuanzia madarasani mpaka nje ya madarasa, niwahakikishieni vitakuwa vya ubora wa hali ya juu. Wiki hii mtaanza kuingia madarasani huko mnakokwenda kuandaliwa kuwa wasomi wa kiwango cha juu, watafiti wa kiwango cha juu, wataalamu wa kiwango cha juu. Ndugu wanafunzi, kuwa msomi wa elimu ya juu pekee bila kuwa mwadilifu ni sawa na bure. Wote mnafahamu changamoto ambazo zinazikumba baadhi ya jamii duniani za kuwa na wasomi wengi wasio na maadili. SAUT inakwenda kuandaa kuwa wasomi wa kipekee ambao watakuwa sehemu ya jamii bila kujali elimu yao pindi watakapohitimu, na pia itawaandaa kuwa wanafunzi watatuzi wa changamoto ndani ya jamii ambazo mtakwenda kuishi baada ya kuhitimu masomo yenu. Mtakokuwa hapa, bila kujali unasoma kozi gani, utapata kusoma masomo ya maadili ya jamii, social ethics, ambazo ni sisi tu hapa tunazitoa. Hii ni kukufanya wewe mhitimu wa SAUT kuweza kuishi ndani ya jamii bila kujali shahada utakayotunukiwa hapa SAUT. Utafundishwa Namna nzuri ya kufikiri, critical thinking, na pia utafundishwa namna ya kuwa mtu mwenye hekima na upendo, philosophy, love and wisdom. Ni lengo la SAUT kuona kila aliyepita ndani ya SAUT, mbali na ubobezi kwenye eneo lake, anakuwa mwenye maadili, na hii ni maadili ya jamii na nje ya yale ya taaluma yake. Lakini pia anakuwa na uwezo mzuri wa kufikiri, anakuwa mnyenyekevu, mwenye hekima na upendo. Wiki hii mtaanza masomo. Ni matumaini yangu mtaishi kwa mujibu wa maadili ya chuo. Namna hii, naamini wiki yote iliyopita mlipitishwa vizuri kuyajua maadili pamoja na sheria ndogo ndogo za chuo. Naomba sana mtakapokuwa hapa kwa kipindi chote muyaishi maadili na sheria ndogo za chuo. Hilo ni ombi langu kama mzazi pia. Tumieni muda wenu vizuri, watumieni wahadhiri wenu vizuri, tumieni miundombinu na huduma za ndani vizuri, ili mtakapokamilisha safari yenu hapa SAUT mkawe mfano mzuri wa jamii mtakayoishi nayo huko nje. Jiepusheni na aina ya maisha ambayo itawafanyeni msifanane na msomi au na wasomi. Kuweni makini na mambo yote na vitendo ambavyo sivyo vya kimaadili, ili muwe mfano mzuri kwa jamii. Kumbukeni, ukifika chuo kikuu, wewe siku yoyote na wakati wowote utakuwa mtu fulani ndani ya jamii, utakuwa mtu fulani ndani ya jamii. Usiharibu ndoto yako. Ilinde ndoto yako kwa kuishi vizuri, kwa kuzingatia maadili, sheria na miongozo. Tumieni muda wenu vizuri kusoma kwa bidii. Ufaulu mzuri hutengenezwa tangu siku ya kwanza unapoanza masomo. Jitahidini mtakapokuwa hapa mpate taarifa na ujuzi ili mkaibadili jamii na kulisaidia taifa. Kwa hiyo mnakuwa ni wajenzi wa Tanzania mpya. Wanafunzi wetu, kama mnavyojua, teknolojia imekuwa sana kwa kiwango ambacho hakikuwahi kufikiwa. Sasa tunamiliki kompyuta mpakato, kishikwambwi na simu za Android, na mitandao imekuwa mingi kama TikTok, WhatsApp, Instagram na Facebook. Haya yote unao uhuru wa kutumia, ila kama msomi wa chuo kikuu hupaswi kutumia kwa njia iliyo mbaya, maana tayari serikali imekwisha kutunga sheria mbalimbali kuhusu matumizi ya mitandao. Hivyo unavyoanza masomo ya chuo kikuu, tambua kuwa wewe ni mwanazuoni na hupaswi kuandika na kusambaza jumbe za uchochezi na matusi, maana kufanya hivyo ni kukosa adabu na kujiweka kwenye rekodi mbaya, na inaweza kukuharibia siku za mbele utakapokuwa unataka kuajiriwa na serikali au taasisi na makampuni binafsi nchini na nje ya nchi. Huwa najaribu kuangalia background yako ikoje, na unaweza kupata hayo yote kutokana na hayo wewe umeandika katika social media. Leo TCRA tunao hapa, tukishirikiana nao tumeandaa kongamano hili kwa ajili ya kutoa elimu kwenu ili baadaye muweze kujua matumizi sahihi ya simu na mitandao tangu unapoanza kununua simu, unapoanza kuitumia.
Sina mengi na nisingependa kuchukua muda mrefu sana kwa hili. Basi, once again, let me take this opportunity to welcome you to SAUT. You are actually part of the SAUT family, and I believe we're going to work together to make sure that through you, Tanzania is going to have able, efficient, and committed leadership. Nyinyi ni vijana wetu, ni viongozi wetu kwa siku zinakuja. Na vile vile nitumie wakati huu kuwakaribisha kwa dhati kabisa wenzetu kutoka TICRA na wenzetu kutoka Tanzania Tourist Board katika shughuli za leo. Mwenyezi Mungu aiongoze na aibariki na aifanikishe. Asanteni sana.
Tunakushukuru sana Vice Chancellor. Tumuongezee makofi tafadhali. Makofi bado hajatosha kwa Vice Chancellor.